Naam, kama wanavyosema Waswahili kuwa kwamba ukikopa huwa usiku hauwi usiku kama unavyotegemea, huwa ni asubuhi tu yenye giza. Leo tarehe 29 tunapoenda kumwangalia Mandonga katika usiku wake akiwa na GT Mawe. Leo tupo na Twaha Kiduku. Twaha, inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida, mlingoti chuma kama kawaida kabisa.
Mungu anasaidia. Bendera chuma. Eh, ndio.
Leo bwana, ulivyotokea hapa watu hawatukujua kama ni Twaha. Huu muonekano bwana haujakaa kibondia huu.
Ndio. Eh,
Umekaa kama kisanii kisanii fulani hivi.
ndio hivyo, si unajua tena tunabadilika badilika Yeah.
Au sio? Kwanza hongera kwa ushindi wako.
Mungu mkubwa.
Unaona nini kuhusiana na mapambano haya ambayo yanaendelea hasa katika mkoa wa Morogoro na mabondia ambao wa Morogoro? Jicho gani ambalo unaliona kwa miaka ya mbeleni?
Kwanza Morogoro kuna vipaji vingi. Ushaelewa, na pia kuna mabondia wakali lakini hawajapata nafasi, lakini kupitia kama watu ambao huja kuandaa hivi ndio wanafufua mabondia wengine waonekane vizuri zaidi.
Wewe kama bondia mkubwa hapa Morogoro pia Tanzania nzima, kuna kitu gani ambacho unakifikiria labda kuwainua hawa mabondia wa Morogoro?
Nivyo na mimi mara nyingi nikipata fight waga na wabeba kadhaa kadhaa, nao pia waenda wakawakilisha Morogoro ili kutangaza Morogoro kwa ujumla.
Yaani ni kipi ambacho unataka kukionyesha kwa mabondia wadogo ili kuwainua?
Mimi zaidi nikifanya vizuri na wao wapate kujifunza, na zaidi napenda sana kuwaelekeza kwa Mungu ndio kila kitu. Unapomwomba Mwenyezi Mungu na jitihada, Mwenyezi Mungu anakusaidia.
Shukran sana Twaha Kiduku.
Sure.
Sawa. Naam, huyu alikuwa ni Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, ambaye anakuambia atawainua na atajitahidi sana kuwainua mabondia wadogo kutoka hapa Morogoro. Mimi naitwa Anthony Emmanuel, lakini nyuma ya kamera ni ndugu yangu Raji Hizi. Nikwambie tu kwamba ukikopa hakikisha una mtu wa kupiga naye story usiku, kwa sababu huo usiku sio usiku, ni asubuhi tu yenye giza. Nikuache hivyo.